Usiku wa jana klabu ya soka ya Yanga imeweza kutambulisha jezi yake mpya ya msimu wa 2023 2024 kama ambavyo inaonekana hapo. Tayari baada ya kuzinduliwa kwa jezi hii huko nchini Malawi na hapa Tanzania ndipo makao makuu ya klabu hiyo ya Young Africans, basi tayari kuna mambo mengi ambayo yameshakuwa yakizuka, kila mtu akizungumza lake kuhusu jezi hii ya Young Africans. Kuna watu ambao wamesifia, lakini kuna baadhi ya watu ambao tayari wanaponda uzinduzi wa uzi huu mpya wa Young Africans wa msimu wa 2023 2024. Pia uzi huu tayari bei yake inajulikana kwa rejareja ni shilingi 40,000. Unajipatia uzi wako mpya wa msimu wa 2023 2024. Kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni kauli ya designer wa uzi huu wa Young Africans ambaye amekuwa akidesign mara kwa mara jezi hizi za Young Africans, SHERIA Ngowi, ambaye yeye amezungumza mara baada ya uzi huu tayari kuwa umeshazinduliwa na kuanza kupatikana kwenye maduka ambayo tayari Young Africans wameshaingia makubaliano nayo kwa ajili ya mauzo ya jezi hii mpya ya msimu wa 2023 2024. Uzi unatazamika namna hii. Sasa twende tukamsikilize SHERIA Ngowi ambaye yeye ndiye designer wa Young Africans kwa misimu kadhaa ambayo Young Africans wameweza kuwa naye, akiendelea kutuambia ni namna gani anatoa tafsiri ya jezi hii. Na hapa katika video hii ambayo ameposti Yanga wameweza kusema kwamba tafsiri ya jezi ya kijani ambayo hivi sasa Young Africans wameweza kuizindua. Twende tukamsikilize SHERIA Ngowi ambaye yeye ndiye designer wa jezi hii ya Yanga akizungumza.
Mwaka huu. Na katika hiyo miaka 88 imeweza kuvunja rekodi mbalimbali, lakini sio kama rekodi ambayo imevunjwa majuzi. Home kit itakuwa inabeba dhana nzima ya hiyo miaka 88. Na jezi hii imededicate rasmi kwa hiyo miaka 88 ambayo timu yetu imefika na mafanikio haya makubwa. Utaona michoro iliyoko kwenye jezi inaonyesha 88 na pia inaonekana kama mfumo wa maua, yani tunawapa pongezi kwa hicho walichokifanya.
Hayo ni machache ambayo ameyazungumza kuhusiana na jezi hii ya kijani ambayo Young Africans wameweza kuwa nayo katika msimu huu ambao ni wa 2023 2024. Huyo ndiye designer wa Young Africans. Unampa asilimia ngapi juu ya hiki ambacho amekizungumza kuhusiana na hii jezi ya kijani, namna ambavyo imedesigniwa, amedesign kwa maana ipi, ametoa tafsiri yake hapo. Unaweza ukampa asilimia ngapi? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5